Ni mada ambayo imechukua eneo kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Lakini nitaanza kunukuu vifungu vya Biblia. Nitanukuu Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele, usiache kupaza sauti yako. Paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lakini ukisoma tena pia Isaya 62 mstari wa kwanza inazungumza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Nafikiri huu ndo utangulizi wangu. Mimi ninaamini katika haki siku zote, waga naamini katika haki. Ninamshukuru sana ndugu yetu aliyetangulia kuzungumza. Nani yule anaitwa somebody, nani yule aliyeanza kuzungumza, ameongea
Abdul Karim. Abdul Karim.
kwa uchungu sana. Na haya mambo mimi kila siku huwaga nayazungumza kwamba propaganda katika nchi hii imechukua nafasi kubwa mno. Na hiyo propaganda, jambo lolote linaloanza kutokea, unashangaa kanakuja ka kitu fulani kanawaondoa kwenye hoja ya msingi, halafu naanza kujadili vitu vya ovyo. Kwa mfano mimi huwaga na question sana watu wengi sana wanaosema kwamba mama anaupiga mwingi, mama yuko vizuri, mama yuko vizuri sasa hivi nchi imepumua. Sio kweli. Mama alivyoingia madarakani akawaambia Watanzania kwamba mimi na Magufuli ni kitu kimoja. Tatizo watu wa Tanzania ni wepesi kusahau, ni kwa sababu tuna ugonjwa wa vitu vitatu: ugonjwa wa unafiki, ugonjwa wa ubinafsi na kutokujitambua. Hayo ndio matatizo makubwa ya Watanzania yaliyo mengi. Alituambia kabisa kwamba mimi na Magufuli ni kitu kimoja. Leo hii na leo hii mbona inathibitika tu, lakini walipoingizwa mkenge hao wenzetu wa vyama vya upinzani.
Ndio.
Na ndio maana kwenye kipengele kingine ambacho waka nakizungumza kwamba vyama vya yani demokrasia ili kusudi ionekane iko demokrasia kwa nchi yetu ya Tanzania hapa ni viongozi kupata madaraka. Yaani akipata madaraka yeye demokrasia ipo, hata kama hata kama haki za watu zinakanyagwa, hata kama wanyonge hawa wanakufa, nyie kufeni tu, hata kama wanafungwa, nyie fungweni tu, kwa sababu viongozi wale ndio wana sauti kubwa. Niliwaambia siku moja hapo, niliongea kwenye space kwamba mfano kama Chadema iliaminiwa na wananchi kwa sababu ya principle. Binadamu yoyote yule ana kawaida ya kumwamini mtu anayekuwa na msimamo. Mimi waga napenda sana kurejea misemo ya wanaharakati wa zamani. Ukimwangalia mfano kama Samora Machel wa Msumbiji, aliwaambia kwamba mimi ni kiongozi wenu, mkiona siku moja nasifiwa sifiwa na wazungu, mjue kwamba kiongozi wenu nimeshawauza. Hata wako wapi wapigania uhuru? Wako wapi wapigania haki wa nchi hii? Wako wapi? Enzi za Chadema, wakati Chadema inaanza kupendwa na Watanzania, na mimi nilikuwa naipenda. Kwa sababu gani? Ilikuwa imekaa katika misingi ya principle. Kipindi cha Dr. Slaa, wakati Dr. Slaa ni katibu mkuu wa chama kile, ni ukweli ambao uko wazi. Dr. Slaa alijenga misingi imara sana katika chama cha Chadema, na Chadema ilipendwa na watu, na ndio maana mfano kama 2010, kipindi cha 2010, Dr. Slaa wakati anagombea urais angewaambia Watanzania kwamba tuingie barabarani tukadai haki zetu, Watanzania wote wangeingia barabarani. Sema ni yeye aliwakataza Watanzania kwamba sitaki kuongoza nchi.
Waliingia lakini Arusha. Usisahau.
Alikataa, akasema kwamba sitaki kuongoza nchi kwa watu kumwaga damu. Lakini angesisitiza kauli yake kabisa lile joto. Nakwambia hivi, Tanzania hii ingekombolewa. Ni kwa sababu gani? Zile propaganda. Sasa ndugu zangu hawa viongozi wa Chadema walioko juu hapo, hamna kitu. Nasema hamna kitu kwa sababu gani?
Huwezi ukaniambia kwamba leo eti kwa sababu Magufuli ametoka, Samia ameingia madarakani, eti mambo yameenda vizuri. Magufuli hakumfunga Mbowe kwa kumpa kesi ngumu kama ile ya unanili. Yaani unapewa kesi ngumu kama ile. Unajua kesi ile ni kesi ngumu sana kiasi kwamba inalifanya taifa kuwa, yani mataifa mengine kuwa attention sana na taifa lile. Terrorism ni kesi ngumu sana hii. Lakini basi yani watu wanapiga makofi tu, kiongozi unaenda ni kwa sababu gani? Hawa wanaweza wakatuambia vipi Watanzania kwamba hawa hawajapewa fedha? Utawashawishi vipi Watanzania leo hii waingie barabarani kuandamana kudai haki zao? Hakuna, kwa sababu ili wananchi waingie barabarani na kudai haki zao lazima pawepo na viongozi, na uwe na viongozi lazima pawepo na proper management. Sasa proper management iko wapi katika nchi hii? Viongozi hao wanasigana wenyewe. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa akazungumza mfano mzuri kwamba sisi, yani Chadema hawako tayari kukaa chini na nini wa ACT ili kusudi wamuondoe CCM, ila wako tayari kuongea na CCM ili kusudi manufaa yao yaendelee vizuri. Unasema hapa kuna chama hapa, na ndio maana ukipiga takwimu vizuri sana kwa sasa hivi kwa kusema kabisa ukweli kabisa, Chadema imepoteza watu wengi sana, hata imani kwa wananchi haina. Kwa sababu utakuwaje na imani na mtu ambaye sasa watu wanawaambia kwamba wamelamba asali hawa viongozi wa upinzani. Sasa hivi hakuna kiongozi wa upinzani anayesimama na kutetea na kuzungumza habari za maisha ya wananchi. Hivi wananchi wangapi ambao wanateseka sasa hivi? Ni wananchi wangapi ambao wanakufa hawana nani? Wanakosa hela kidogo tu. Juzi kati hapa kumekuja na propaganda moja hivi, kuna kifurushi kile cha watoto afya. Nimekizungumza hapo hii mara pili sasa. Kuna kifurushi kile cha watoto afya ambacho wananchi wa masikini wale walikuwa wanalipa shilingi 50,400 especially huku mjini na sehemu zingine 50,400, mtoto anatibiwa mwaka mzima. Leo hii hicho kifurushi kimetolewa ili upate mtoto wako atibiwe, unalazimishwa wewe mzazi lazima ujiunge kifurushi ambacho cha chini kabisa ni cha 400,000 na kitu. Kama huyu mtu alishindwa kutoa shilingi 50,400, Watanzania wangapi ambao walishindwa? Na Watanzania wangapi ambao walikuwa wananufaika na hicho? Leo hii unamletea shilingi 50,000 na 400,000 na kitu. Kweli hivi sisi Watanzania tuna akili sawa sawa? Je, ni viongozi wangapi wa upinzani waliolizungumza swala kama hili? Hili jambo linahusu maslahi ya wananchi, ni halihusu maslahi ya viongozi. Hawawezi kulizungumza hawa viongozi kwa sababu gani? Wao wamehakikishiwa maslahi yao, na ndio hasa mambo ya propaganda yanavyoanzia. Mimi kwenye propaganda hapa nitazungumza mambo mengi sana. Propaganda system inatumia watu wengi sana. Inaweza ikatumia dini. Watu wa dini wanaweza wakatumiwa, haswa mapadri, maaskofu wetu, wachungaji wetu, mashehe wetu, wanatumiwa, wanapewa vitu vidogo, wanaelekezwa kwamba fanyeni hivi ili kusudi mwelekeo wa nchi hii. Hivi kwa mfano kipindi cha Magufuli nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, yuko Mbeya Isese. Yule alivyopigwa risasi Tundu Lissu, ni mtumishi mmoja peke yake katika nchi ya Tanzania aliyezungumza hadharani akawaambia kwamba auaye kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Ni mtumishi wa Mungu mmoja tu peke yake. Nendeni mkaangalia katika rekodi za watumishi wa Mungu, ni nani aliyewahi kulikemea hili jambo? Kumbuka kilikuwa ni kipindi cha moto kiasi kwamba ulikuwa ukikosoa unashughulikiwa, lakini ulikuwa unashughulikiwa katika mazingira gani? Lakini mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile alizungumza hadharani akasema kabisa kwamba auaye kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Mambo kama haya unaweza ukaona sasa ni watumishi wa Mungu wangapi ambao wana nguvu, wana uwezo, majasiri wa kuweza kumkemea kiongozi kama walivyokuwa akina Yohana.
Kumwambia mfalme kwamba mfalme, umekosea wewe, umechukua mtoto mke wa ndugu yako. Ni wako wapi watumishi wa namna hii? Jibu ni hapana. Tumerudi kule kule kwenye zile sera zile zile, tumetengeneza kundi la wanafiki wengi. Kuna kundi la wanafiki wengi. Hata hii habari ya Ngorongoro ni unafiki tu wa watu wengi. Unakuta kiongozi mkubwa kabisa anazungumza kwenye podium, anazungumza uongo kabisa. Na mimi katika vitu ambavyo nilianza kuwadisi sana viongozi kipindi cha 2020 na 2021 walipoanza kutudanganya kuhusu habari za Magufuli. Habari za Magufuli zilienea kwenye mitandao. Magufuli yuko wapi? Watu wanahoji, wanakamatwa, wanawekwa ndani. Kumbe mtu aidha anaumwa au anakufa. Ina maana kwa lugha nyingine, nchi hii viongozi walivunja katiba, kwa sababu kwa mujibu wa katiba rais akiumwa, wananchi wanatakiwa waambiwe kwamba rais wenu jamani anaumwa, na waambiwe anaumwa nini. Ina maana wananchi walikosa fursa ya kuambiwa kwamba rais wao wanakuja kutangaziwa tu kwamba rais amekufa. Amekufaje? Magufuli amekufaje? Lazima kuna watu walishock. Unaweza ukashiuliza kwamba sasa kama tuna viongozi wa namna hii wanaweza wakadanganya umma. Tena unasimama kwenye mimbari kabisa, kwenye msikiti kabisa, unazungumza, nimetoka kuongea naye. Hivi kweli haya mengine ukiyazungumza tutakuelewa, tutakuamini kweli? Ili kusudi uaminike lazima uwe ni muwazi tu. Huo ndio hakuna kitu kizuri. Hata ukitaka kuongoza taasisi, iwe ndoa, iwe taasisi ya umma, hakuna kitu kizuri kama kinachoitwa ukweli. Mtu mwambie ukweli kwamba hata kama utamuuma, lakini utamponya, kwa sababu utakuwa umesha mnanili. Vyombo vingi vya habari, kwa mfano kama vyombo vya habari, kuna wanahabari wangapi leo ambao wamewekwa kwenye mambo ya propaganda? Wapo wengi tu. Siku moja nilizungumza hapa kuhusu mambo ya misera, ile sijui nini nini ya misera ile, wanahabari sijui wa mazingira ile, niliwaambia hivi, hawa ni wahuni tu ambao wamepewa fedha, inawezekana wamepewa fedha na mabeberu kwa ajili ya kuwagirimu na kuwanyang'anya ardhi watu. Hivi unaniambia kwamba, na niliwaambia hata hivi kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama katika ardhi yake ya sasa hivi ya Tanzania. Tajiri yoyote yule akija Tanzania hapa akaongea tu na watu wachache wachache, anataka vitu vizuri, kunaliwa. Lakini hakuna kitu kizuri na kitakachokupa heshima kama kuwa na ardhi, kwa sababu ardhi ni uhai, ardhi ni uchumi. Bila ardhi utakuwa ni mtumwa katika nchi yako. Leo hii ardhi wanaporwa raia, wanapewa wawekezaji kweli, au wanaporwa raia, inahifadhiwa, inakuwa ni, ina maana kwamba wanyama wanakuwa ni wa thamani zaidi kuliko binadamu. Halafu unasema kwamba sisi tuna akili sawa sawa. Tunatakiwa tuna shida sehemu, lakini kikubwa zaidi wasomi wa nchi hii ndio wameifilisi, ndio wamechangia migogoro mikubwa sana katika nchi hii, kwa sababu migogoro yote hii inaletwa na wasomi. Hata kwenye hizi jamii, iwe jamii za kifugaji. Mimi natoka kwenye ardhi ya Usukuma. Ukiangalia ardhi ya Usukuma tuna rasilimali nyingi mno, tuna potential, yani tuna rasilimali nyingi, lakini ni masikini ya wakufa mtu. Ni kwa sababu gani? Kuna kundi dogo la watu wale wasomi wale ambao wamebahatika kusoma, ambao hawana uzalendo. Wasukuma wale waliosoma ambao hawana uzalendo wanawauza Wasukuma wenzao. Wamasai ambao hawana uzalendo wanauza Wamasai wenzao. Yani ndivyo ilivyo, kwa sababu kiongozi hawezi kutoka tu kule asifike pale, lazima kuna watu ambao anaongea nao kwanza, viongozi katika ile eneo ambao wanafahamika, wenye influence katika jamii ile. Kwa hiyo ina maana kwamba nchi hii inauzwa na wachache, kundi la wachache tu. Ipo siku yani sisi tumerogwa sijui na nini, yani mambo haya yani yanauzi sana tena, yani vibaya mno. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa kuhusu habari, alikuwa anazungumza analyze kuhusu mazao ya nafaka, na mfano kama mahindi. Nchi yetu kwa mfano kama nchi hivi toka 2021 wakati mheshimiwa alivyoingia madarakani, unga ulikuwa shilingi 800. Leo hii unga shilingi 2300 mpaka 2200.
Halafu anatokea kiongozi anakwambia uchumi umepanda. Hivi kweli huyu kiongozi utamuelewa huyu? Kama sio lile kundi lile lile la watu wachache, lile la watu wanafiki ambao hawajitambui na wale ambao ni wabinafsi, si ndio kundi lile lile? Hivi atakuambiaje kwamba wewe uchumi umepanda wakati uchumi mheshimiwa alipoingia alikuta uchumi shilingi 800 sembe 600 mpaka 800, leo hii 2300. Utaniambiaje kwamba umepanda? Bando ulikuwa unachukua shilingi 1000, 1000 ile unanunua shilingi 1000 ile unanunua bando la GB moja point something. Leo hii shilingi 1000 unapata GB 400. Ili upate GB moja unatakiwa ulipe shilingi 3000. Halafu anatokea kiongozi anakwambia nani, maisha yamekuwa mazuri mno sasa hivi bando zimeshuka bei. Utamuelewa kweli huyu mtu? Si ni janga hili, ni janga kubwa sana katika nchi yetu. Ndugu zangu, nasikika?
Unasikika vizuri tu, endelea.
Nasikika? Safi sana. Kwa haya mambo tunatakiwa tujiulize sana. Wenzetu, dunia inaenda mbali sana. Dunia inaenda mbali sana sana. Niliwaambia siku moja hapa, kwa mfano nchi hii tuna kilomita square 9,000 na 900,000 na kama na 45 hivi square kilomita, lakini area ambayo imekuwa protected ni asilimia kama 61 hivi. 39 ni area ambayo inatakiwa kuwa ambayo haijakuwa protected, lakini eneo ambalo halijatumika ni asilimia kama 49 kwa mujibu wa taratibu. Kama naweza, kama na kumbukumbu vizuri naweza nikasahihishwa vile, lakini nikawaambia hivi, kwa mfano nchi hii tukatumia ardhi ya watu ambayo tuna population ya watu milioni 61. Katika population ya watu milioni 61, asilimia 65 ya watu hawa wanategemea bidhaa za kilimo. Tukajiuliza, nikaanza kuwaza tu kwamba hivi kwa mfano tukainject, tukaamua kuwawezesha hawa watu asilimia 65, tuweke tu labda asilimia milioni 40 watu milioni 40 tuwawezeshe waingie kwenye sekta ya kilimo, tukawezeshe kama ni mbolea tuwanunulie, kama ni vifaa tuwanunulie, budget tunatenga. Halafu hawa at the end of the day tuwatoze shilingi 200,000 tu, shilingi 200,000 watu milioni 40, maana yake tunakuwa tuna gain zaidi ya trilioni 80. Hata kama tutakuwa tumetumia zaidi ya trilioni 3 au trilioni 5 kwa ajili ya kilimo, ina maana at the end of the day tutagain zaidi ya shilingi trilioni ngapi? Trilioni 80 kwenye sekta moja tu ya kilimo. Hapo utakuwa umesha solve tatizo la ajira, kwa sababu kilimo ni multi-sectoral. Unaweza ukamwajiri mwanajeshi, unaweza ukamwajiri polisi, unaweza ukamwajiri mwalimu, unaweza ukamwajiri daktari, unaweza ukamwajiri civil engineer, wale mechanical engineer wale na kwa sababu hiyo maana yake inaweza ikapelekea viwanda, hata road construction, mambo ya civil engineering, watu wote hawa watapata ajira. Swala zima la ajira halina tatizo katika nchi yetu. Hawa vyama vya upinzani, hawa vyama wamepewa mamlaka na wananchi, wameaminiwa na wananchi. Hauwezekani kila mwananchi akawa anazungumza tu, hapana. Hata katika utaratibu wa uongozi hamwezi wote mkawa viongozi, lazima pawepo na kiongozi ambaye atawawakilisha kwenye mambo hayo. Ndio maana tuna bunge ambayo tunachagua kiongozi mmoja awawakilishe mawazo ya wananchi. Sasa wewe ukienda bungeni ukawakilisha mawazo yako, maana yake sio mawazo ya, kwa mfano kama sasa hivi haya maliziano hao Chadema walio ni wananchi gani walio wahoji kwamba wakakubali kwamba nendeni mkafanye maliziano? Si ni mtu mmoja tu au kundi dogo tu la watu ambao inawezekana kwa maslahi yao. Mimi siwezi kuzungumza sana kwenye hayo mambo kwa sababu sio mwanachama wa Chadema, lakini ninazungumza hivyo kwa sababu Chadema mimi nilikuwa shabiki wao, nilikuwa nawapenda sana kwa hoja zao zile za Dr. Slaa, lakini sasa hivi pamepwaya. Kwani ni uongo? Hii haihitaji rocket science. Mimi ngoja niendelee kidogo, nivumilie kidogo jamani, na vitu vingi vingi.
Haya, haya, haya David, haya basi twende chapchapu ili Tuweze kupata nafasi.
Kuna
Ehe, endelea.
wakati wa briefing kuna mtu mmoja alizungumza kuhusu dawa feki. Kuna jamaa mmoja, kuna hii clip inatembea katika mitandao ya kijamii kweli kwamba jamaa amekamatwa anatengeneza dawa feki. Mimi sikuishia hapo tu, ila mimi nikawaza mbali nje ya box kidogo kwamba kama kuna Mtanzania ambaye anaweza amesoma, labda wamesoma wale waliosomea mambo ya pharmacy, waliosomea mambo ya medicine au waliosomea mambo ya chemical engineering wale, je, kama wana uwezo wa kutengeneza dawa na wakatengeneza, kijana kama huyu amekamatwa kwa dawa feki, je, ni nani aliyethibitisha kwamba hizi dawa hazitibu binadamu? Nilitegemea kwamba taasisi kama hao walioenda kuwakamata, nilitegemea waje na akili kubwa kwamba aha, kama tuna uwezo wa watu ambao wanaweza kutengeneza dawa za namna hii, si tuwawezeshe tu hawa sasa, tuchukue zile dawa, sample za dawa walizotengeneza, tuzipeleke maabara, tuzihakikishe, tuzipime ubora wake. Kama kuna ubora, kuna ingredient fulani ambazo zinapungua, tuwaongezee uwezo ili kusudi waweke, ili kusudi wawatibu wa Tanzania. Sasa lipi bora sasa? Kupokea madawa yaliyotoka kwa wazungu kule ambayo yame expire au yanakaribia ku expire, inakuwa ni dumping place Tanzania. Mambo kama haya ni mambo ya kujadili, ni mambo ya kutumia akili. Inatakiwa na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya yale matendo yale yanayozungumza. Vitu vitatu: unafiki, kutokujitambua, lakini vile vile ni ubinafsi. Kwa sababu haiwezekani kijana kama huyu unamkamata unaenda kumfunga. Nilitegemea kwamba kijana kama huyu amethubutu kufanya kitu kama hichi, tumtengeneze, tumwezeshe huyu mtu. Kama ni kiwanda atengeneze kama ana uwezo, kwa sababu katika clip ile niliona kama kuna dawa zimetengenezwa ziko kwenye gunia, kwenye limfuko. Nikajiuliza kama ana uwezo wa kutengeneza dawa kama hizi, huyu si ni genius huyu? Anatakiwa, hawa ndio wanatakiwa wawe cream of the nation. Tuwatengeneze, tuwaempower, watengeneze badala ya kununua dawa. Tunatumia dola ngapi kununua dawa? Kumbe tuna Watanzania hapa ambao wanaweza wakatengeneza dawa, kwa sababu dawa nyingi zinatumika, zinapatikana humu humu. Na ina maana kama ni hivyo, tunaweza tukaagiza material ambayo hayapatikani katika Tanzania yetu hapa, tukaagiza tuka reduce ile procurement, ile procurement, nanili ile cost, tuka reduce cost badala ya kuagiza kila dawa iliyo finished. Maana yake tunaagiza zile raw material, tunakuja kutengenezea hapa. Kwanza tutakuwa tumeajiri watu, tunaajiri, maana yake tutakuwa tumepunguza pressure ya ajira kwenye watu. Watu wanahangaika, wanazungumza jiajirini. Anayekwambia ujiajiri hajawahi hata kujiajiri, kuuza hata karanga. Unafikiri mchezo kujiajiri? Kujiajiri sio mchezo. Watu ambao tuko kwenye field ya kujiajiri ndo tunajua uchungu wa mambo kama haya tunayoyaona. Ukimwona mtu anatesa raia, mtu ambaye ni mjasiriamali, yani mimi naonaga kabisa huyu kama ni muuaji. Ndio maana hata makodi yanayopangwa haya ni makodi ya kumuuza, ya kumuua mtu. Halafu unashangaa unapanga kodi kubwa, halafu kodi zinakusanywa, zile kodi zinaenda kufujwa na kundi dogo la watu. Halafu baadaye wale watu wanakula hela vizuri tu. Niliona bajeti ya mheshimiwa waziri wa ofisi ya rais amezungumza, anataka magari 16, si magari 26, si 16 bilioni, si bilioni 16 za kununua magari. Sasa nikajiuliza kwamba bilioni 16, halafu hapo hapo ripoti ya CAG zaidi ya trilioni 30 zimeliwa na watu wachache, ambapo hawajashughulikiwa hata kufanyiwa, hata kushughulikiwa hawajashughulikiwa. Unajiuliza kwamba hivi tuna viongozi wa namna gani? Ni yale yale makundi matatu: unafiki, ubinafsi na kutokujitambua. Ni yale yale. Sasa unajiuliza kwamba kwa nini tunafika tunafeli wapi wa Tanzania? Kwa sababu hatujitambui. Hayo ndio yanayotufelisha sana. Lakini ukisema kwamba mimi ngoja nihitimishe sasa hapa na vihoja vya kuhitimisha.
Sawa sawa. Ehe. Haya haya.
Nini cha kufanya Watanzania? Tunatakiwa Watanzania kwanza tuwe wamoja. Tuwe wamoja. Na kuwa wamoja lazima tuwe na uwezo wa kupendana sisi kwa sisi Watanzania. Especially sisi ambao ni victim wa mambo kama haya ya ushenzi unaoendelea katika nchi hii. Kwa sababu ni kundi dogo tu linalokula. Yaani hata kama ni kiongozi wako wewe kwenye taasisi yako, ukiona hatendi haki mkemee, mwambie ukweli.
Kwamba kweli ndugu yangu ufanye, hata kama ni ndugu yako. Mimi hata ndugu zangu kuna wengine hatusemezani vizuri kabisa. Kuna wengine tena wako kwenye madaraka makubwa kabisa, lakini nikikutana naye, hata tukikutana kwenye sherehe, namwambia kabisa, wewe ndugu yangu, kwa nafasi ulio nayo unapaswa umshauri kiongozi wako wewe awatendee haki wananchi. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Haya ni mambo ambayo hayafai, hayataki kuwa kwa, lakini lazima tushikamane, tuwe na umoja, hatimaye nchi hii tutaikomboa. Haiwezekani haya makundi ya wanasiasa haya, mimi ninavyoona kwamba labda tunatakiwa hivi vyama vilivyopo vilivyosajiliwa hivi tuviue vyote, halafu tulete chama kimoja tofauti na hivi vyama ambavyo viko trusted kwa sasa hivi. Kile chama yani kiwe ni chama cha wapigania uhuru, yani cha wapigania uhuru wa kiuchumi katika nchi hii. Hapo nafikiri tutaenda vizuri zaidi, lakini kikubwa zaidi nafikiri tushikamane, tujitambue, hatimaye tutasonga mbele. Mtu yoyote anapofanya kosa mkemee, mtu yoyote anapofanya vizuri msifie.